Karibuni, karibuni sana wapenzi watazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya darasa la lugha ya alama. Leo mtakuwa nami Kheri Muhammad Ismail, mkalimani wa lugha ya alama, pia ni mwalimu katika chuo cha Inclusive Vocational Training Center kinachotoa mafunzo ya lugha ya alama na ukalimani pale Fuoni Mambo Sasa, mkabala kabisa na jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar Jualaza. Katika darasa lililopita tuliweza kutizama alfabeti ambazo zilitambulishwa na mkalimani mwenzangu dada yangu Mwajuma. Leo tunaendelea na mwendelezo ambapo leo tutaingia katika darasa la nambari. Nambari leo tutasoma nambari, na kabla ya kusoma nambari tujikumbushe kule katika alfabeti tulikoambiwa kwamba alfabeti, unapotoa alfabeti inatolewa katika njia kama hii, kwamba unachezesha vidole hivi, lakini tumbo la kiganja linamwelekezea unayezungumza naye, mgongo wa kiganja huu unakuelekezea wewe. Hii ni alfabeti. Lakini sasa nambari tofauti yake ni ndogo tu. Nambari na alfabeti zinafanana, lakini tofauti yake ni kinyume chake. Kama katika alfabeti tumbo la kiganja ulimwelekezea unayezungumza naye, mgongo wa kiganja umekuelekezea wewe. Kwenye nambari mgongo wa kiganja unamwelekezea unayezungumza naye, tumbo la kiganja linakuelekezea wewe unaotoa hiyo alama, lakini unaendelea kutikisa vidole kama kawaida. Hii ni alama ya nambari. Kwa hivyo, kwa nini hii ikaitwa nambari? Maana yake unapotoa nambari, mgongo wa kiganja ukuelekezee wewe, na nambari zote zitolewe katika mfumo kama huo, kwamba nambari zote mgongo wa kiganja umwelekezee yule ambaye unazungumza naye, tumbo la kiganja hili likuelekezee wewe. Tunaanza na nambari ambapo hii ni 0. Nambari 0, kabla ya kuingia katika nambari moja tunaanza na 0. 0 ni hii ambapo ni sawa na herufi ya O. Tukija katika nambari inayofuata ni moja. Moja inatolewa katika njia kama hii, ambayo hii ni nambari moja. Moja inakuwa ni hivi. Kumbuka sheria yetu ya nambari, mgongo wa kiganja umwelekezee yule unazungumza naye. Nikiisema hii haitokuwa moja. Badala yake, kama tunakumbuka zile alfabeti, hii itakuwa ni alfabeti ya D. Na kwa nini isiwe moja? Kumbuka sheria yetu kwamba tunapotoa nambari, mgongo wa kiganja umwelekezee yule unazungumza naye. Kwa hivyo hii ni moja, lakini hii haitokuwa moja kwa sababu hii ni tumbo limekuelekezea wewe. Na tukienda katika nambari inayofuata, nambari mbili. Mbili inawekwa katika hali kama hivi. Kumbuka sheria yetu katika utoaji wa nambari, mgongo wa kiganja umwelekezee yule unayozungumza naye. Hii ni mbili, lakini ninapoielekezea hivi, kama tunakumbuka kwenye nambari hii ni alfabeti ya V, kwa sababu tumbo nimemwelekezea yule ninayezungumza naye. Kumbuka tunapotoa nambari tuendelee na sheria kwamba mgongo ndio mwelekezee yule unayozungumza naye. Kwa hivyo hii itakuwa ni mbili, lakini sio hivi. Hii ni mbili, vidole viwili, lakini si vidole viwili tu, vimeelekezea vipi na mgongo wa kiganja na tumbo liko vipi. Tukielekea katika nambari inayofuata ni nambari tatu. Tatu itakuwa katika hali kama hii. Hii ni nambari tatu. Kumbuka mgongo ulivyoelekea, na haitokuwa hivi. Tukiweka hivi tukumbuke kwamba tuliambiwa hii ni W. Tukiendelea katika nambari yetu, nambari nne. Nne itakuwa ni hivi. Na tukija katika nambari inayofuata, nambari tano. Tano itakuwa ni hivi. Kwa hivyo tukiangalia kuanzia 0, 1, 2, 3, 4, 5, tayari tumeshamaliza vidole vyote vya mkono ambao ni vitano.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.